Sister Dread, Mastermind.
Hey.
Majina ni mengi na pesa ni nyingi pia.
Wewe. This was not planned. Trust me.
Karibu sana.
Asante. Hi, my brother.
Ni aje?
Asante. Thank you so much. Okay.
Umependeza.
Asante. Whew. Hivi nyie ambaye mnafanyaga interview ndio mnajisikiaga hivi? Hey. Forgive me, nisamehe kwa niaba wa waandishi wote wa habari.
Unyama ni mwingi.
Pressure inapanda na inashuka.
Inashuka. Lakini umefanya interview na watu wengi sana by the way.
Yes, true. Yes. Yeah, Evans ni mtu ambaye wakati tunafanya kazi na Evans, anaambia bibi, you've talked to almost everybody.
Yeah.
Lakini huongeagi, umenielewa? Nimeongea na Barack Obama, nilikuwa kwenye campaign trail ya Barack Obama natafuta urais, imagine. Mimi, Jonathan Mann, Wolf Blitzer. I was on Hillary Clinton's campaign wakati natafuta urais.
Da. Jamani, mnaona kawaida hii jamani?
Hillary Clinton alikuja Tanzania kwamba ni muinterview. I did an exclusive.
Yeah.
It's still one of my longest serving interviews. Hapa ningependa kumsema Husna. Husna Dahu.
Husna Dahu.
Siku moja naenda kufanya kazi White House.
Yeah.
I was one of the pool African reporters ambao walipatiwa kazi ya kwenda White House na Marekani, yes.
Marekani yani. All right.
Sasa nakutana na Dahu pale corridor. Nimetoka kumwambia HR kitu mimi nahitaji kuondoka, visa yangu nishapata, naenda Marekani.
Yeah.
Dahu akaniambia vipi, mbona haraka haraka nimemaliza 360, you know? No. Dahu akaniambia nilikuwa namaliza hapa napanga yani usiku nataka kwenda kuchukua ndege niende Marekani.
Yeah.
Akaniambia he, unajua Dahu sina leo tena eh? He, baby. Yeye unaenda Marekani kimya kimya. Mimi ningekuja na matarumbeta tu, hata kama ningekuwa naenda hata Dubai. Kila mtu angejua, ningetangaza kwenye leo tena nini nini. Akamwambia baby, usiwe na shughuli ndogo. Haifai. Unaenda kukutana na marais nini? Sisi tuna kwenye CLOUDS TV tunasema, "Oh, mbona hasemagi ana heka heka." Leo Dahu, I hope you're happy. So kabisa.
No man. Hongera sana Babbie Kabae, umefanya kazi kubwa sana, makofi kwake tafadhali.
Thank you. Thank you. Asante.
Lakini kwa sababu umekuwa ukihoji watu wengi sana, mimi nimekuwa nikivutiwa na safari yako kwa kitambo sana. Na ndio maana niliomba niwepo hapa leo.
Thank you.
Niwe kwenye seti ya katikati.
Asante. Such an honor.
Angalau mawili matatu tusikie kutoka kwako, na wewe leo uhojiwe ujue.
You know?
Kwa kiwango kikubwa sana katika mimi na wewe katika kukutana, umekuwa ni mtu ambaye una vibes sana. Leo yenyewe James Tupatupa ameanza na link ya wewe kucheka, unacheka sana, una enjoy sana. Yeah, na hata umeonyesha jinsi ambavyo unakuwa una furaha. Kuna kitu gani ambacho kinaweza kikakutoa machozi kirahisi?
Kirahisi nikiona sehemu ambapo haki haitendeki, hata kama inihusu mimi, inaweza kuniliza. Hiyo inaweza kunitoa machozi, alafu inanipatiaga hasira. Umenielewa? Kwa hivyo nikiona mtu anadhulumiwa haki, yani huwa inaniumiza sana.
Yeah.
Umenielewa? Yani it hurts me. Na saa zingine na hiyo kitu hata kina Hassan Ngoma, nakumbuka Hassan Ngoma wakati wa mzee baba alikuwa anasema baby, alikuwa ananiambia jifunze kukanyaga breki. Kwa sababu nilikuwa siwezi yani kukanyaga breki.
Yeah.
Sam alikuwa anasema hivyo, kanyaga breki, kwa sababu nikianza nataka kutoa my whole feelings. Hiyo moja. Pili, kitu kinaweza kunitoa machozi ni kama kitu nimekipanga hakiendi vile kinavyotakiwa kwenda. Na rafiki yangu hapo amekaa nyuma, Mr. Grama, siku moja nampigia simu, nimetoka Central. Nalia kwenye gari kwa sababu ya mipango ambayo nilikuwa nimepanga hajaenda.
Yeah.
Anaambia, you know, just leave it to Allah. Wana kaka zangu akina Jalilo, na yani hizo vitu zinaniliza. So kama nimepanga kitu, kwa mfano kama leo haingeenda vile nilikuwa natarajia, ingenitoa machozi. I get passionate, alafu paka natoa machozi.
Okay.
Huruma, Ray, Roger, Hatib, simameni, simameni, simameni. Wanajua, yes, wanajua, wapige makofi. Wanajua wakati tupo show ya kwanza inafanyika duniani ya live kutoka Oldupai Gorge. Msiseme Olduvai, ni Oldupai. Oldupai ni neno ya Kimasai ya ile jani ambao tembo wanakula wakiwa wanaenda pale. Oldupai Gorge ambapo Binadamu wa kwanza amesimama, amekanyaga. Show haikwenda vizuri ile asubuhi. Wanajua iliyotokea. Nilikuwa natoka macho, nilitoka out of set. For the first time, Millard, I walked away. Nikaenda pale nalia kwa sababu it's not Ruge anapiga simu na I don't want, I'm just like, unajua zile maneno ya Kiingereza zile F F F, nalia, Tupa Tupa ni shahidi. So hizo ndo vitu ambavyo vinafanya nitoe machozi.
Okay. Na ukiwa kwenye situation kama hiyo ili utoke, unafanya nini ili ukae fresh?
Tatizo kamera zipo, siwezi kusema. Mama Samia anaweza kuwa anaangalia bwana.
Yeah.
Yeah. Kuna mambo lazima yafanyike huko behind the scenes, wanajua vijana wangu.
Yeah.
Wanajua au vijana wangu wanajua. Baby, nenda upumue.
Yeah.
Wakiniambia nenda upumue, wanaelewa.
Yeah. Yeah. All right.
Right.
Na hiyo inakuwa ni kwenye balcony, au sio?
Unapumua popote. Unapumua popote. Wanaijua tu lazima apumue. Na wanaulizana, baby uko wapi?
All right.
Maskan, wanajua amepumua. Yeah.
Okay. So, kama ndo unajiunga na Clouds TV, tuko live kutokea Serena, Dar es Salaam. Ni Millard Ayo kwenye exclusive na Baby Kabae. Tumezoea kumuona kwenye show mbalimbali za TV, tumekaa naye kwenye historia yake kitambo sana, lakini leo ni time yake na leo ni siku yake na leo ni usiku wake Baby Kabae. Mimi naitwa Millard Ayo. Kuna maswali machache ya mwisho kwa ajili ya Baby Kabae. Nimejifunza vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo pia vimenishtua ni kwamba kumbe umekuja Tanzania kitambo, by the way, na sasa hivi Kiswahili chako kinaanza kuwa yani kabisa kinakuwa kama cha Mbongo.
Right. We, mi Mzaramu sasa.
Aha, asante.
Mi Mzaramu.
Yeah, na kitu kingine pia ulivyokaa na mashabiki zako pale, watu ambao wewe ulikuwa tayari umeshaingia kazini, wao ndo wako shule. Ukipiga picha ya pamoja na mtu asiseme kwamba hao ni mashabiki zako, ni watu ambao umejuana nao kitambo, mnaweza kwenda sawa tu, yani kwenye line moja. Hauonekani kama age imeenda. Kuna kitu unafanya?
Wataka kusema mi age go.
Of course.
Mnacheka nini nyinyi sasa? Age go.
Kwa kumwangalia anaweza kawa na 20 na ngapi hivi? 23 eh?
Asante, asante. Unajua uzuri, nitakwambia ukweli.
Yeah. Mm-hmm.
Kazi ya media ni kazi ambayo haina retirement age. Man, angalia Baba T. Mwangalieni Baba T. Baba T amefariki kuna 90 na, lakini anapiga reggae. Baba T, unajua one story I have to tell you guys ambao hamjui, Seba Mwaikambo ni witness. Baba T hajai kukaa chini kwenye studio. Ile kiti ya studio, am I lying?
Mm.
Hajai kukaa chini. Baba T ni kudensi tu. Yes Tanzania, yes, unajua. Sasa nafikiri ile utangazaji na kufanya kitu na passion, hata umri hauonekani.
Yeah. Mm.
Kama vile walimu, ushaikuwa na walimu, walimu wao unakutana nao unaambia hello Mrs. G teacher fulani, lakini ye hajazeeka, sisi ndio tunamkuta, si ndio? So hiyo ni kitu ambacho nimekipenda and I feel it. Kwa hivyo sioni kama age go. Naona kama bado kuna mambo mengi ya kufanya. Hawa kina Mara mtakuja kukutana na watoto wao bado watakuwa mafans wangu. Pigeni makofi hapo sasa. Watoto wa Mara watakuwa wananipenda, watakuwa wananifollow kwenye social media. You get what I mean, yeah?
Yeah.
Yes.
Okay. Ulitoka Kenya kuja Tanzania.
Right.
Ilikuwa mwaka gani?
1999.
Mwaka 1999.
Yes.
Okay. Kuondoka kwenye nchi moja kwenda kwenye nchi nyingine inahitaji nguvu, ushawishi na uthubutu.
Right.
Kitu gani cha kwanza kilikufanya uondoke Kenya nyumbani?
Okay. Sitaki kuendelea kwenye story ndefu kwa sababu ni story ndefu, ni nzuri na kujibu, lakini reggae.
Yeah. Mm.
Nilikuwa maarufu tayari Kenya, napiga reggae na nafanya dancehall, umeelewa? Lakini reggae wakati ule Kenya ilikuwa haina mwamko, umeelewa?
Okay.
Sio kama sasa. Sasa hivi kila sehemu ukienda Kenya nafikiri unajua ni reggae, lakini wakati ule namaanisha.
Yeah.
So msiseme ati hivyo. That time ilikuwa hakuna. Kwa hivyo yani, alafu kulikuwa na kipindi inaitwa sijui Positive Vibration kwenye Metro FM na moja ile Jimmy Gathu alikuwa anafanya, nimesahau, Ruben Ndege, ilikuwa Capital FM, there was a reggae show. Nilikuwa najaribu kuwapatia watu mziki ili mziki, kwa sababu I used to have CDs. Sasa kuna dadangu ambaye umemsikia anaitwa Rude Girl ambaye alikuwa Tanzania. Kwa hivyo nika appear kwenye magazeti mengi, unajua dreads nini, unajua ile, you can imagine 1999 mwanadada dreads, ma culture culture nini na nini. Kwa hivyo unakuwa kama unapigwa picha sana. Na alikuwa anaitwa Sister Dread.
Mm.
Jina Sister Dread watu wengi wafahamu ni kwamba aliyeita jina Sister Dread kwa Kiingereza Ni Mutie alifariki wa East Africa Radio.
Okay.
Lakini watu walikuwa wanapenda kuniita ule dada mwenye dredi, yule dada dredi, yani dada dredi. Sasa ukipeleka kwa Kiingereza, Sister Dread. So back to the story. Kwa hivyo Mutie akaona nina feature sana kwenye magazeti. Na yeye ndo alikuwa anaanzisha station ya reggae. A whole 24 hours. Akasema huyu msichana namhitaji kwa sababu kwenye interview moja alikuwa amesema tatizo kwamba reggae haipati airplay kwenye mainstream.
Yeah.
Umeona? Akaona kumbe wanahitaji reggae, nimlete hapa. Kwa hivyo ndo tukakutana na Mutie, akaniambia nije Tanzania ndo nianze hiyo process ya kuwepo hapa kwenye reggae. Kwa hivyo reggae ndo imenileta Tanzania. So it was that time. Lakini ndo tunafika 105 Radio ndo naanza kupiga, tunaanza ku pick up. Unfortunately ikawa mwezi anafariki baba wa taifa. Ndio tukapata siku 40 ya kilio. Kwa hivyo ikabidi maombolezo.
Maombolezo.
So at that point ndio ikabidi ndio tukaanza ku restructure kuja kama 87.8. Kwa hivyo tulikaa kwenye hiyo muda wote, alafu ndio tukaanza upya.
Okay.
Sasa 87.8 tukaweka vipindi vingi vya reggae, lakini tukaanza kuweka ma R&B, maneno nakumbuka kina DJ Stevie B wakati huo, DJ HABIB, umeelewa eh? And others. So ikawa, lakini reggae ikawa dominant. So that was the time ilikuja. Kwa hivyo mi kilichonileta ilikuwa reggae. Ile mastermind ilikuwa tu ya kufanya kitu mchana.
Okay.
Right.
Sawa. Kabla hatujaja kwenye ulivyotoka East Africa Radio na ukaja Clouds Media.
Right.
Mimi ni kwa shabiki yako pia nimekuwa nakitazama kwa sababu tumekuwa tunatazama EATV kitambo hicho.
Channel 5.
Yeah, Channel 5 ilikuwa.
Right.
Yeah, nilikuwa nakuona kama Sister Dread. Kwa hiyo ni jambo la heshima by the way kutazama kama shabiki yako, na leo tena nimekuja nimeketi na wewe.
Thank you. I'm honored. Mimi nakumbuka unakuja.
Na bado mimi naonekana mkubwa kuliko wewe.
Nakumbuka unakuja ITV na kuona pale young boy, tai yako bonge la tai, you know?
Yeah. Bonge la tai, bonge la shati.
Exactly. Right.
Yeah. Kuna watu ambao majina yao hatujawahi kuyajua ya passport mpaka tushike passport zao, au wengine hatujawahi kujua kabisa. Kwa mfano wewe Sister Dread, nimekuwa na kuona ni Sister Dread Baby Kabae.
Right.
Baby Kabae ni real name ya kwako?
Yes, it's real. Lakini kuna majina mengine, but Baby Kabae is real. Baby ndio, Kabae ni ya familia. Sasa Baby inaanza story ambapo wakati nilikuwa nimezaliwa, kuna mjomba wangu mmoja marehemu alikuwa anaitwa Holly Mwenda. Sasa alikuwa anakuja anasema my baby, my baby, akiniona baby baby. Sasa akaomba niitwe baby.
Okay.
Lakini baba wangu alikuwa anataka bado niitwe ile jina la kwanza.
Ambalo ni
Louisa.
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 Asante Louisa.
Louisa. So Louisa. So kwa sababu babangu mama yake anaitwa Louisa, baba anaitwa Louis.
Okay.
Umeniona? Babangu pia ni Louis.
Yeah.
Kwa hivyo akaona ile jina la kumwenzi mama yake ambaye ndo bibi yangu liwepo. Ila kwa umaarufu Louisa, ukiniita Louisa najua tumetoka shule pamoja. Si unajua ile mambo ya shule.
Yeah.
Lakini shule pia marafiki walikuwa wananiita baby, baby, baby. So nikaona baby ni kitu ambacho ndio identity yangu, na pia baada ya Uncle Holly kufa nikaona acha nibaki nao. Nikaipimp tu kidogo lakini bado tu ni baby. Kwa Baby Kabae ndio ipo, ni legit, yani ni legal. Yeah.
Okay. Kwa hiyo jina la passport ni Louisa Kabae.
Baby.
Ni Baby Kabae.
Louisa Baby Kabae iko pale.
Louisa Baby Kabae.
Yeah.
Okay, nice. Okay. Sawa, baada ya kumalizana na East Africa Radio ukajiunga na Clouds Media.
Right.
Ilikuwa mwaka 2008.
Yes, 2008. Yes.
Ilikuwaje na kazi yako ya kwanza Clouds ilikuwaje?
Okay, so nili malizana contract na East Africa Radio vizuri sana. Bado na respect sana pale nafanya kazi. Mimi ni mtu ambaye just like personal relationships tunachana fresh fresh. Mimi mambo ya kununiana sipendi. Tunachana fresh. Kwa hivyo tuliachana fresh kabisa. Watu ambao walinisaidia sana kwenye nakumbuka wakati naondoka, Joyce Mavile aliniambia, "Wewe, put my name on your CV."
Yeah.
Yani niweke jina lake kwenye CV in case nikienda popote watu wakitaka kujua utendaji kazi wangu wanaweza kumpigia. Na unamjua Madam Joyce Mavile, sio mtu ambaye anaingilika hivyo kirahisi.
Nice. Yeah. Yeah.
Yes, mzee Mengi tulikuwa fresh kabisa. Aliniita mpaka ofisini Highbury Plaza, vipi nini, nikamwambia, "Ah, wacha nirudi nyumbani sasa." Na nikarudi. Asili nimerudi nimeenda Mombasa. Mi mtu wa pwani, napenda beach, yani kuchill na nini. Ah, niko beach ishapita kama wiki 2. Kiangalia simu wakati huo, Vodacom, MTN na what was that, the big three, Vodacom, MTN na what was it?
Mobitel?
Safaricom walikuwa pamoja na mimi ndo nilifanya ile launch.
Okay. Okay.
Nilifanyia hapa alafu nikaenda kufanyia Uganda. So meaning unaweza kuwa Kenya upate simu ya kutoka Tanzania, unaweza kuwa Uganda upate simu kutoka Kenya, like that, eh? Sasa niko pale naona simu Joseph Kusaga. Sasa Joseph tuliwahi kukutana kwa sababu Joseph Kusaga na Ruge walikuwa wakati huo wamenipatia kazi ya Kufufua Kilimanjaro Music Awards kama MC na kuandika, kusoma zile categories zote, zote tulisoma mimi na ML Chris. So kazi za Clouds nilikuwa nazifanya nyingi za production kupitia prime time.
Yeah.
So hapo nishafanya Miss Tanzania, ile wakati inaitwa Miss Pilsner, Pilsner Ice Miss Tanzania, nishafanya Miss Vodacom Tanzania, nishafanya kazi. Kwa hivyo Joseph sio mgeni kwangu kupokea simu. Kwa hivyo nikaona namba ya Joseph Kusaga, kaambia mambo baby, poa, uko wapi? Kaambia ah, niko Mombasa. Unarudi lini? Kaambia kufanya nini? Mimi nimeondoka. Umeondoka? Eh. Umeenda wapi? Kaambia niko Mombasa. Kaambia uko wapi? Kaambia sasa hivi niko beach. I was really at the beach.
Yeah.
Akacheka akaniambia, ah ah, unafanya nini huko? Kaambia natafuta kazi huku, yani nakuja kusettle down. Kaambia ah, sasa sikiliza, kesho unafanya nini? Kaambia kwa nini? Kesho unafanya nini? Kaambia kesho sina mpango. Kaambia sawa, nakutumia ndege. Fauzia atakupigia simu, anakutumia tiketi uje tukutane.
Okay.
Fauzia akanipigia simu akaniambia, yo Joe ameniambia nikupigie unakuja kesho, which is true. Nikaenda akachukua ndege nikaja, ndo Joseph akaniambia, unajua, akaniambia baby, sasa hivi Clouds siwezi kupeleka mbali zaidi, ishakuwa redio ya watu. Kila Mtanzania anaipenda Clouds, ila kuna sehemu nakosa pesa, nakosa pesa kwenye mabalozi, nakosa pesa kwenye wale watu wa Masaki Masaki, ma Kiingereza Kiingereza, walikuwa wanasema kidhungu kidhungu mingi, umeona, na wale ma CEO au ma directors wanaokuja Tanzania ambao hawaelewi Kiswahili, hao pesa zao zinanipita hapa juu.
Yeah.
Yani akanifanyia hivi, akaniambia kuna kama kapesa hapa sijaifikia. Sasa nataka kuanzisha redio ya Kiingereza ambayo market yake ni kuwa target hawa hawa.
Okay.
Yaani mtu anashuka kwenye ndege ma Kiingereza nyingi anawekewa Choice.
Choice FM.
Basi ndo akanipatia kazi ya kuanzisha Choice from start, rangi, logo, kila kitu. Nilikuwepo na ML Chris na tukaanza, tukaenda tukamtafuta Vanessa Mdee, nikampigia Tandi, alikuwa Kenya, Tandi Kathembe, Nchakali, stand up please, the Oracle, you remember that whole story.
Ah.
Meeting zetu zilikuwa pale Rainbow Pub. Tulikuwa tuna ofisi wakati huu mjengoni ambao tupo ilikuwa gofu bado. Na mimi nikasema sitaki kufanya kazi kitega uchumi pale, kulikuwa kumebanana banana sana.
Yeah.
So that was the whole idea, na kuweka vizuri, kulikuwa na Natasha, so many people. So it was another project. Kumbuka nimekuja kuanzisha East Africa Radio, sasa nimeanzisha Choice FM. Umeelewa?
Yeah.
So kwenye startups I think that's where my strength is. Kwa sababu baada hapo nikaja kuanzisha tena Classic FM tukiwa na Seba Mwaikambo. Yeah.
Oh, bana, mwanzilishi wa vitu vingi sana. Mimi ndo nimejua leo kwamba ulihusika kwa kiwango kikubwa kuanzisha Choice FM.
Yes. Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Bonge moja la radio station by the way.
Thank you. Yeah. Tulikuwa na Evans Bukuku mpaka kina Evans anakuja baadaye tutafanya Choice in the Morning. Walikuja baadaye Abby amekuja kwenye Choice in the Morning. Chris akakutana na Lee, Linda Iseba wa Rwanda.
Yeah.
So ilikuwa very good. Humu ndani tulifanya concert yetu ya kwanza ya Shantemo humu ndani that time.
Safi.
Very nice. So Oracle, Ruben alikuwa kwenye, Nchakala alikuwa kwenye creative side.
Yeah. Okay.
Nilikuwa nafanya Choice in the Morning na tuliandika zile vipindi vyote, and we gave Vanessa Mdee her first startup in media. Unakumbuka Hit List ilikuwa kipindi cha Vanessa Mdee. Hapo hajaanza hata kuimba, and you see what has happened.
Yeah.
Abi sasa hivi anaandika vitabu. Nikampatia chance Mary Beth, Lady Haha, and now she's doing big things.
Yeah.
ML Chris also doing big things. Lee ndo unamjua na run Rwanda right now entertainment scene. So Judithiana is big in Uganda. To Judith namkumbuka yule Mganda.
Yeah.
She's big in Uganda.
Yeah.
She's with DSTV and she's got big shows in. Kwa hivyo unaangalia watu team ndogo, kila mtu anamweka kwa sababu ya passion, and now wanafanya vitu vikubwa sana.
Safi.
Yeah.
Sawa, na baada ya kuondoka Choice ukajiunga na upande wa pili wa Clouds.
Yes.
Ukaanza kuonekana kwenye TV.
Right. Ruge played me. Ruge played me big time, man. And Sheba, Ruge played me big time.
Kwa nini?
Da, Ruge tulikuwa tunamuita Scofield, sio mchezo.
Yeah. Yeah.
Yani kaja akasema Choice inatakiwa ku rebrand. Yani sijui logo, sijui nini, inatakiwa ibadilike, yani iwe kitu kipya. Kwa hivyo anatupatia holiday, ilikuwa mwezi wa Ramadhan. Anatupatia holiday ya hiyo mwezi tupumzike. Ah, poa poa. Ah, si unajua ukipata mwezi mzima ni poa, niko nini, naanza kupanga trip nini, niende wapi? Eh? How did I trust Ruge?
Yeah.
Basi siku moja tu kanipigia simu. Your Highness, alikuwa anapenda kuniita Your Highness. Sasa you have to understand the play of the word there. Highness and Highness. Your Highness.
Lazima tukae kaa watu.
You must get his jokes. Ruge alikuwa na jokes kama hizo. Akamwambia, Your Highness, unapumzika vizuri?
Yeah.
Kaambia, yes boss. Sasa Nilikuwa nataka nikuone kesho saa 5, njoo ofisini. Nikamwambia sawa.
Uh-huh.
So I knew it was plans for Choice kwa sababu Ruge was never my boss. Choice ilikuwa inasimamiwa na Lee, umeelewa, na Joseph directly. Ruge was never my, Ruge was Clouds.
Yeah.
Nimeona ile heshima nini na nini.
Yeah.
Fikiri labda it's ideas anataka. Basi tukaenda pale, nakuta ameniita boardroom. Nimeenda pale ofisini kwake, alikuwa na watu watu, akamwambia nenda usubiri boardroom, nakuja baby. Kaenda boardroom, boardroom iko peke yake pale. Moyo ukaanza kunipiga. For the first time nikafikiri I'm getting fired. Yani nafutwa kazi. Unaitwa boardroom uko peke yako. Alafu akaingia wote wawili, yeye na Madam Sheba. Akakaa pale. Ndio Ruge akanambia, "Hey, Holiday vipi, unaendelea vizuri?" Yeah. Akaambia sasa Choice haifunguliwi tena. Blank like that. Yani fast, yani chop.
Du.
Choice haifungui tena. I was like, oh, bas, I'm being fired. Sawa. Kaambia, he, sasa baby, unajua maisha lazima endelee. Kaambia, yeah, I know you like Choice. Unaipenda sana. It's my baby. Choice is my baby. Kaambia najua, najua. Sasa maisha lazima endelee. Kaambia okay. Sasa utahitaji Jumatatu, this was kama ka Tuesday fulani hivi. Jumatatu utaanza kipindi na Hudson. I don't even know who Hudson is. Sijai kumjua Hudson ni nani. I'm like, who's Hudson? Anaambia Hudson Kamoga wa 360 wa TV. Hii, kuingia TV. Ile mlango nilikuwa sijai kuingia. I'm like, man, Ruge man, please be serious. Me, I don't want to start TV. Akaambia, utarudi utakuwa unafanya kipindi cha asubuhi na nini na nini. Alafu unajua, sorry, Clouds TV tunaongeaga Kiswahili. Mungu wangu. Kaambia Ruge, no, no. Nikakasirika, it was a long story, tulikasirika pale mpaka kaniliza. Ruge akanambia, you know, Sheba, huyu ananisumbua. Baby, give me your mother's number. Nipe namba ya mamako.
Du.
I swear Ruge, Sheba, nipe namba ya mama yako. Nani anakufanya, nani, what is the word? Who makes the decisions in your life? Nani anakuamulia maisha?
Anakufanyia maamuzi.
Kaambia mimi mwenyewe. Akaambia sa nipe namba ya mama yako. Hello mama baby, how are you? Shikamoo mama. Sasa mama, baby nataka kumbadilishia maisha. Naomba uniamini mimi. Mimi niamini. If anything goes wrong, blame me. Don't blame her. Blame me. Yes. Baby, now she's no longer at Choice FM. No, I've not fired her. I am Ruge. Sikuwahi kupata shida. Clouds always put it on top. Ila 2021 ilitokea kwamba nilipata the last grant. Ilianzishwa kitu inaitwa last grant kwenye kibali ambayo inasumbua sana, ni kwamba ukishamaliza miaka 2 wakikupatia miaka 2 tena ndio inakuwa ya mwisho. Last grant, yani baada hapo huwezi kupewa yeah.
Oh. Kuendelea kufanya kazi kwenye nchi.
Kwa hivyo kupitia HR management walinisaidia Joseph, tulijaribu sana kuipigania isiwe hivyo, but they couldn't change, yani sheria ikuweza kubadilika. Sijui kama sasa hivi sababu nakumbuka Mama Samia akiongea kwamba wataangalia tena vifungo vya immigration hizo za work permits. Kwa hivyo sijui kama imebadilisha kwa sasa hivi. Sasa ilikuwa moment ya chini kwa sababu it's so funny, jana yake nimepatiwa tuzo na Mama Samia ya kuwa mwandishi bora wa magonjwa adhimu. Na Mama Samia alikuwa ameniita akaniambia, kwanza ilikuwa humu humu ndani, akaniambia hongera, yani napenda unavyochapa kazi. Sasa kitu inaniambia mshtue mama bwana kwamba uko kwenye last grant. Unajua ile, lakini kwa sababu no, it's not the moment, umeelewa? Yani kwa sababu nilikuwa sina furaha. Akaniambia hujafurahi. Yani ananipatia ile tuzo yani, but moyo is not okay. Akaniambia aliniambia, I swear, nasema kweli, in front of national, aliniambia mbona hujafurahi? Nikamwambia no, no, nimefurahi. Yani ikabidi nirudi kwenye ile asante mama, nimefurahi. So nilikuwa nataka, but then that moment passed. Ikawa moment ngumu kwa sababu nilikuwa na siku 30 ya kuondoka nchini.
Oh.
Yeah. It's the last grant. Kwa hivyo unapatiwa siku 30 kisheria ya kuondoka nchini. Sasa ukiangalia watoto wangu wa Tanzania, umeelewa, mwenza wangu Mtanzania, mimi unaondoka unaenda wapi? Lakini ndio sheria. Sasa ikanipa push kubwa Ya kusema kuchukua ile maamuzi ambayo sio maamuzi rahisi boss, eh? Ya kusema ni muda wa kubadili uraia. It's not an easy decision kabisa.
Mm.
Kwa hivyo nikasema, kwa sababu nilienda kwa kamishna wa uraia, akanielekeza, akaniambia okay, hii kweli imeisha na huwezi kupata grant nyingine, umeelewa? Lakini sasa una vigezo, watoto wako wa hapa, umeishi hapa zaidi ya miaka 10, una mwenza Mtanzania. Akaniambia yes, umefit kwenye ile vigezo ambao unahitaji. Akaniambia anza kuapply. Sasa mchezo wake sio mdogo yule.
Eh.
Tanzania we!
Oh yeah.
We! Munikaribishe kwenu tu. Hiyo process boss, sio process ndogo, process refu, lakini ni nchi inalinda maslahi yake.
Eh.
Una form ambayo ina peji zaidi ya 20, unapata kopi 6 na kila kopi inajisimamia. Lazima ujue mtendaji wa mtaa wako ni nani, ujue mwenyekiti wa mtaa wako ni nani, wakutaje kwenye ajenda ya madiwani, ujue madiwani wako ni nani, uende kwa mkuu wa wilaya, uende kwa mkuu wa mkoa, uende ufanye zile 10 print, uende kwa shehe wako, utafute sponsor wanne, yo.
Mm.
Lakini wameandika pale kwamba ni process inachukua mpaka mwaka.
Okay.
Wamekuandikia pale kwamba inachukua up to 12 months na haina guarantee utapata, kwa sababu kila stage inajitegemea.
Mhm.
Kumbuka zile form ni 6, eh? Kwa hivyo kila ofisi inajitegemea, inaenda Interpol, inaenda wilayani, inaenda immigration, inaenda wote.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nilienda through ile process na hakuna sehemu niliombwa rushwa.
Okay.
I swear to Allah. Hakuna sehemu walikuwa wanani support. Kwanza wanashtuka, he? Sio Mtanzania.
Eh.
So wanakusaidia, wanakuambia twende, leta barua hii, leta barua hii, nenda utafute hii, njoo na picha kama 12 nini na nini. Unaenda kwenye process kila hatua, umeelewa? Na hii kwa sababu ni personal, hata kama unamjua rais hawezi kukusaidia, lazima kuna signature pale ipite. Umeelewa?
Yeah.
So it was a very humbling experience, very humbling, kwa sababu wakati unatafuta uraia huruhusiwi kufanya kazi, huruhusiwi kuwa na kipato, kwa sababu kufanya kazi unahitaji kibali.
Yeah.
Kwa hiyo huna mshahara, huna kazi, unaalikwa kuwa MC kwa gig zote, lakini unasema siwezi, ngoja nipatie namba ya Seba, nipatie namba ya Evans, nipatie namba ya Taji. Ilichukua miezi kama 6 7.
Mhm.
Lakini namshukuru Mungu. Siku moja amenipigia simu, nakumbuka amenipigia kina Barbara Hassan na kina Masud, mbona immigration anatupigia anasema nataka namba yako?
Okay.
Kwa sababu ile process ukishapeleka forms na kila kitu ni wewe kusubiri sasa. Wao wanafanya ile check yao sasa. Ile check huwezi kuharakisha, kwa sababu ni polisi, immigration anaongea nchi ya hii na nchi ile ambayo umetoka. Wanaangalia na je, huyu ni mwizi, je ashai kufanya hivi, ana makosa na da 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 whatever. Wanakuambia hizi hakuna time limit. Inaweza chukua miezi 2, 3, 4, 5, inategemea serikali yako inavyo respond.
Yeah.
Na kwa sababu lazima peleke fingerprint yako, nini, jina mpaka bibi yangu anajua, jina ya mama yangu, kijijini kwetu. Kwa hivyo hiyo checking haina specific time. Yaani huwezi kuambia unajua kama vile sijui siku 14, no. Kwa hivyo unapiga unakwambia bado, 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 bado. Mpaka siku moja akanipigia akaniambia limekubalika, barua yako ya uraia imekubalika, uje uchukue form. Ile form sasa una siku 28 ya kuijibu. Yaani uende uongee na nchi yako wakubali kwamba unaikana ile nchi. Siku 28. Ikikosekana hapo basi inamaanisha kwamba unaanza process ile upya. Kwa hivyo uzuri Kenya wako online, kwa hivyo una login online, una malipo pale, kuna form tayari unajaza, wanakurespond, and I told them within 14 days, kwa sababu unajua na siku 28 tu. Wali respond within 10 days, 5 actually, nikapata barua inakuja balozini, unarudisha vifaa vyote vya Kenya ubalozini, passport, ID zote, inakuwa mali yao.
Mhm.
Baada ya hapo wanakupatia barua ambayo inakuruhusu kuendelea na shughuli ya upande wa Tanzania. Walinikaribisha vizuri sana kamishna uraia Tanzania. Unapata cheti chako, una sign, unaapa, unakula kiapo. Baada hapo wanakuambia wewe una haki ya Utanzania kama Mtanzania yote ambaye ni mzawa hapa. Kwa hivyo hiyo cheti chako sasa ndio inakuwa kama birth certificate.
Yeah.
Unaenda kuchukua NIDA, unaenda yani unafanya chochote sasa, yani hiyo sehemu ambayo inahitaji cheti cha kuzaliwa ndio hicho sasa.
Okay.
Yeah.
Nyumbani Kenya, mama na wengine walichukuliaje wewe kubadilisha uraia?
Nakumbuka babangu. Babangu aliniuliza, babangu ni mtu mzima alafu msomi sana. Aliniambia, naambia baba, I want to make this decision, imefika hatua yake. Naambia, sasa kwani Kenya imekufanya nini hii miaka 20 umekuwa huko Tanzania? Kenya imekufanyia nini? Nikamwambia nothing, nakuja nyumbani nabeba passport yao nini. Akamwambia sawa, kama ni nyumbani nafikiri itahama, haihami. Wewe make your decision, home will be home. Hakuna mtu amekataza uje nyumbani. Lakini kama kuna mshahara unatoka Kenya, kama utaikosa labda. Kama kuna kitu naikosa, akamwambia Kenya has not done anything for you. Go and do what you need to do.
Okay.
Mamangu aliniambia umechelewa.
Oh.
Mamangu aliniambia umechelewa.
Okay.
Yeah, she was like, ah, baby, tangia umempata Abdul Malik mtoto wa kwanza, you should have done that. Yeah.
Okay. Swali moja la mwisho kwenye hilo eneo. Wewe ni mastermind kitambo sana. Umewahi kuwaza baada ya kupata hizi misukosuko, umewahi kuwaza pengine ungeshauri kifanyike nini ili watu kama wewe wasilazimike kubadilisha uraia, instead kufanyike njia nyingine?
Right, yes. Very good question, Millard, I must say. Nakumbuka kamishna uraia alisikitika sana kuona kwamba my only option ni kubadilisha uraia. Kwa sababu akatoa mfano akajisemea, yani mimi kwa mfano labda nipate kazi Afrika Kusini, mume wangu ni labda kutoka Afrika Kusini, mi bado naupenda Utanzania wangu, lakini nataka kufanya kazi kule, halafu anipatie last grant, yani mimi niache Utanzania wangu? Hapana, ningeomba wao wabadilishe uraia. Kama ni mume wangu ambaye ananihifadhi kule, mbona sikubali mimi nifanye kazi? Mnategemea kwa hii dunia leo mwanamke pia anafanya kazi, asifanye kazi? Akanambia natakiwa, akasema if it was easy wangeweza kubadilisha. Ni kwamba mwenza wa mzawa aruhusiwe kufanya kazi hata bila kubadilisha uraia, bila permit, umeelewa yani?
Yeah.
Kwa mfano wewe umenioa, mimi ni Mkenya, umenioa, mimi niwe na uwezo wa kufanya kazi hata bila makaratasi kwa sababu ni mke wako. Umenifahamu? Kuliko mtu ambaye anakuja ambaye hana mke au mume, ambaye anakuja tu kikazi.
Yeah.
Wao ndio washikiliwe na permit. Lakini kama tumeanza familia, mimi niwe na haki ya kufanya kazi kama mke wako. So hiyo ndio ni kitu ambayo ningeshauri kwamba kama mtu ameolewa na ameoa ameolewa na mzawa, mwenza wake apate hizo rights, hizo haki pia. Kwa sababu watu wangapi wanataka kubadilisha? Sio wengi wanataka kubadilisha uraia. Kwangu ilikuja kwa sababu nimeishi hapa, nimepapenda hapa, watoto wangu nimewazalia hapa, mwenza wangu, kwa hivyo I'm just like ni nyumbani.
Okay. All right, sawa. Kibali ulikuwa unalipia shilingi ngapi kwa miaka miwili?
That time sijui kama zimebadilika sasa hivi kwa sababu kumbuka mimi Mtanzania tangia 21, so hello, I don't know too much about permits. Ilikuwa kuna wakati ilikuwa inapanda, kuna wakati inafika $2,000.
Kama milioni 5 fulani kasoro nadhani.
Yeah, kuna wakati it was 1800, kuna wakati kafika 2500. Kuna wakati wana mchakato inabadilika.
Okay.
Na yeah, class B inamaanisha investors wana fee nyingine.
Okay.
Yeah, lakini kumbuka permit huku bei tofauti. Zanzibar wanalipa cheaper. Zanzibar 500, dola 500, dola 600, lakini kwa Zanzibar.
Kwa miaka miwili hiyo hiyo.
Yeah, wanatoa kwa miaka 2 normally.
Okay. Anyway, maswali ni mengi sana kwako, lakini kwa sababu usiku unakimbia, nimalizie maswali machache ya mwisho.
Right. Okay.
Moja kati ya experience ambazo uliona ulizi experience ukiwa Tanzania ni kufanya show ya TV ambayo ni favorite show ya President. Rest in peace JPM.
Right, rest in peace.
Na alikuwa anapiga simu mwenyewe pia anawaambia Samsasali na waona na watazama. Experience ile ilikuwaje kwako? Kujua unatazamwa na president.
Wow. Hey. Mnaweza kufikiri zilikuwa zinapangwa. Never. Haijawahi kupangwa hata siku moja. Sijui hata, of course kwa sababu ni rais, unajua anapata namba ya mtu. Lakini siku ile tunafanya tu kipindi vizuri. Unajua yani sikuweza kuwaza hata rais ana, alafu unajua JPM ndo hapo amemaliza tu kuchaguliwa, ashakuja ashatumbua mtu ile siku ya pili. Unakumbuka yani kaapishwa leo, kesho yake kaenda wizara ya finance, ya fedha, kwenda akatumbua. Tulimuogopa. He, sasa siku ile namba inakuja kwa simu ya Hudson unknown. Na unajua ukiwa kwenye TV huwezi kupokea simu kama sasa hivi huwezi kupokea simu.
Yeah.
Sasa tunaongea lakini namuona Hudson kamba haiko fresh yani.
Namba ilikuwa haisomi pale, inaandika unknown.
Private yani unknown private.
Yeah.
Yani, ana nini yani ndo akasema okay, acha nipokee. Sasa ile anaenda kupokea tu hivi. Kawa pause alafu hello Hudson. Ooh. Wow. Mimi niwe wa kweli yani, please.
Yeah.
Yani nilisikia, unajua Ile tumbo ya uzazi ile. Oh, nilipata tumbo ya uzazi.
Eh.
Yaani nilijua Mungu wangu hapa ndo narudishwa Kenya. Ui, hey. Yaani unajua Sam, yaani nilitetemeka utumbo.
Eh.
Ile sauti ile tu halo, nikajua basi kimeumana. Basi akaanza kuongea pale, unajua tunatetemeka, lakini JPM akawa na ka spirit fulani, yani nawapenda sana.
Yeah.
Unajua mtu akiambia nawapenda kidogo
Bonge la pumzi.
pumzi inashuka. Nampenda sana ule mfupi ule Sam anavyosoma gazeti, mnachekesha, mnafurahisha nini. Baby kabaki sasa, hapo sasa.
Eh.
Hapo sasa.
Eh.
Atanisemaje? Napenda nini? Hudson Kamoga nini, tukakubali. Akasema ongeeni na mama hapa. Mama Janet akaja. Mama Janet naye, unajua Mama Janet kamba anakutuliza fulani hivi. Jamani nawapenda wanangu, tunaangalia hapa na baba. I was just like wow. Basi si akamalizia pale. Sasa tunataka kuona wenza wenu. Kajua oho, shughuli nyingine ida. Wenza tena.
Eh.
Sasa wanasemaga rais akisema ni amri.
Eh.
Yeah, tukashukuru Mungu siku ile tukatrend magazeti yote na nini. But it was such a nice, niliogopa, nilikuwa na shake.
Eh.
Yaani Ruge amekuja hapo studio yuko. Tunafungwa tufungwe. Unajua yani ile kila mtu, yani watu walijaa pale, what's going on?
Yeah.
Akina Tupa Tupa, yani kila mtu unajua ni seize kwanza, ni yeye si, unajua ile.
Yeah.
Na yeye bado tukaenda kwenye break tukakaa tuli hug, tukaanza kutoka machozi, what happened? So kujua rais anatizama ilitupatia pressure ya kuwa serious. Kwamba unajua saa zingine nilikuwa naongea na rafiki yangu hapo anaitwa Mr. Grandma, thank you, alisema unajua unaweza kuwa kwenye redio unaongea hujui kama watu wanakusikiliza. So unaelewa? Yaani unaweza tu kusema mpaka watu waanze kupiga simu au kutuma message unajua kumbe watu wananisikiliza.
Yeah, yeah.
Kwa hivyo unahisi una jukumu. TV is the same thing. Mimi naongea kwenye kamera hii hapa. Habari za asubuhi, karibu kwenye kipindi cha 360. Leo utakuwepo na hii ni tarehe fulani fulani, lakini mimi niko kwenye kamera. Sijui upande wa pili wangapi. Kwa hivyo unajua rais. Kwa hivyo unaanza, kwa hivyo tuache utani, tuache kufanya hivi, lakini you have to be you. Amewapenda vile mlivyokuwa, msibadilike.
Mm.
Kwa hivyo ikawa jukumu ya kwamba tuna jukumu kwa Watanzania.
Yeah.
Tutafute vitu ambavyo rais angependa kujua. Lakini pia tusimsahau yule mtu wa kawaida ambaye ametusupport na anatupenda. Anapenda ucheshi wetu, anapenda information yetu, anapenda ubishi wetu. Umeelewa? That makes a program. Kwa hivyo nafurahi tukawa na team hata wakati pia Hudson aliondoka na Hassan alikuja. Mzee baba bado alikuwa anapiga simu. Bado.
Mm.
Saa zingine siku moja nakumbuka tunaongea kuhusu, walikuwa wameandika kwenye gazeti kuhusu mshahara wa rais.
Mm-hmm.
Hawajui mshahara wa rais. Kwanza kubishana pale. Mshahara wa rais nini?
Yeah.
Kidogo ashapiga simu hapo. Mimi napokea milioni 9,500,000 na inakatwa kodi. Waambie Watanzania wanaobishana. Alipiga hapo hapo na alikasema nipelekeni hewani wajue.
Eh.
Tulikuwa tunabishana pale na Sam. Kasema vizuri sana.
Yeah.
Sasa kwa hivyo kulikuwa kuna hoja anajibu pale. Na kuna wakati tulikuwa pia tunamkasirisha. Tunaongea kwenye point anasema sasa mnaongea hata bila kuuliza. Mtafuteni profesa fulani, mleteni kwenye kipindi ataeleza hiyo situation. So kwa hivyo labda tuna base kwenye vile imeandikwa.
Yeah.
Yeye anaona mnapoteza, mnapotosha jamaa.
Mm. Yeah.
Ongeeni na huyu jamaa aje. So it was, tulikuwa tunamuita producer number 1. Chief producer.
Producer hapa.
Kweli huruma, tunamuita chief producer. Chief producer kasemaje?
Eh.
You know.
Na ilikuwa kuna kipindi inafika labda mnaogopa kuzungumza vitu fulani kwa sababu mnajua mtamkasirisha.
No, is the thing.
Mm.
Hapo ndio tuliwahi kubugi. I'm sorry, that was one thing tuliwahi kubugi. Tulikuwa tunamleta Maalim Seif marehemu.
Mm.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mm.
Sasa Maalim ametoka CAF kwa ile purukushani na Lipumba, ameingia SAT hot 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 hot.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tukabook interview naye, umeelewa?
Yeah.
Na wakati tunaweka tu ile fly ile poster, we comments 1000 vrrr. Umeelewa? Kwa hivyo tunajua Maalim anakuja kesho. Umenifahamu?
Mm-hmm.
Sijui wimbi ilitokea wapi kwamba mzee baba atakasirika akiona ile interview, kwa sababu ni wakati wa uchaguzi, kumbuka. Yaani uchaguzi unawadia.
Okay.
Watu hey, toa ile da. Saa 4 usiku watu washakata ile interview. Napigiwa simu natukana na trend Twitter masaa 36. Jalilu, nakumbuka nilitukanwa mpaka kwa bibi yangu. Nilitukanwa hasa. Wao nyinyi CCM, da, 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 da. Mimi sikuelewa nani alicancel ile interview kwa nini. Nikamwambia imetoka juu. Asubuhi kuangalia Watanzania Unasema nini Millard? I don't know the story. Maalim yuko tayari anachukua boti kutoka Zanzibar, ndege, yani yuko freshi. Huwezi kumzushia uongo ati anaumwa, huwezi kumzushia ati yuko busy, nothing. Nifanyeje? Zitto amemind kinoma yani, kinoma noma yani. Nifanyeje? Kwa hivyo ile unaomba radhi, lakini unaomba radhi, what happened? Kidogo mzee baba akapiga simu wakati tuko kwenye break. Akauliza nini imetokea? Mimi niko hapa nimeweka mikutano yangu mbele. Nataka kumuona huyu atasema nini ili sisi CCM tujue tutajibu vipi. Imetokea nini? Tunasema si tuliambiwa utakasirika. Asema kwa nini? Mimi nataka kumuona, mngemleta nimsikie. Kumbe yeye ana hamu ya kuona mpinzani wanasema nini au wapinzani wanasema nini, alafu atajua atamuita nani aje afanye nini, ajibu. Au labda angetupigia surprise call, I don't know. So that's one place ambayo nafikiri tulifeli, kwamba kufikiri kwamba anaweza kukasirika.
Na lakini hayo yalikuwa ni maelekezo ya baadhi ya wasaidizi wake au ilikuwa ni nani? Hiyo simu ambayo ilisababisha hiyo ikatishwe.
Atuongelee ilikuwa ni nani ila ilitokea, umenielewa? Nafikiri ilikuwa ile joto la siasa, unajua ile joto la siasa kwamba doa tunafanya kitu sahihi hapa, je ikitokea, umenielewa? Kwa hivyo siwezi kusema kwa sababu alisema sisi tunasubiri nyinyi, sisi tukasema sisi tunajua nyinyi mmekasirika. Kwa hivyo ikawa tumepotezeana mawasiliano hapo.
Okay. Na mlipata nafasi ya kukutana na JPM ana kwa ana kama alivyosema mwende na wenza wenu?
Right. Right, yeah. Tuliwahi, alitualika Ikulu mara nyingi, mbili tatu. Tulikutana naye mara nyingi sana. Yes.
Conversation ilikuwaje?
Baby, habari za leo, uko vizuri? Mume wako yuko vizuri? Sasa anakupigia simu, anauliza mume wako yuko vipi, watoto wakoje? Kuna wakati Hassan aliwahi kutangaza nafikiri tupo mtoto wangu aliugua. Akaugua ikabidi alazwe hospitali. Sasa walisema kwenye kipindi kwamba alinipigia simu kujua mtoto anaendelea.
Alikuwa anakupigia moja kwa moja kwenye simu yako?
Right. Kwa hivyo anacheki yani mtoto anaendeleaje, anampigia Sam, yani kwa hivyo ni mtu ambaye unajua anawajali.
Oh.
Anatutumia kadi za Krismasi.
Ah, nice.
Yeah. Right.
Bana, asante sana Babbie Kabae, imekuwa nzuri sana kubadilishana hii experience. Swali moja la mwisho.
Okay.
Mimi nimezoea kukuona kwenye Clouds 360, nikawa shabiki yako.
Right.
Ukaenda Central jioni pale, kwa sababu Clouds 360 iko asubuhi.
Right. Asubuhi, yes.
Jioni pale kwenye Central ukiwa na Barbara Hassan, mara pap ukayeya. Sikukuona tena. Nini kinafata? Babbie Kabae yuko wapi na tutampata wapi?
Wow. Swali zuri sana. Central ilikuwa idea kubwa sana ya Seba na management team. Oh, kwanza baada ya kupata uraia, Mwenyezi Mungu akanibariki na mtoto. Yes, exactly.
Nice. Wangapi?
Huwa kikwetu hatuhesabu watoto.
Ah, okay.
Tunafunga kizazi kusema hivyo, wachawi wengi. Mi Mzaramo jamani. Kwa hivyo wanapokuja wanasema namshukuru Mungu, watu hesabu kwa kweli huwa hatuhesabu. Na nimejua kwa wazee wetu wanasema mimi ni babake fulani na babake fulani na babake fulani. Hata sema watoto na watoto 10, atasema mimi ni babake fulani na fulani. Umeelewa? Kwa hivyo
Lakini unaweza kusema labda hajafikia watano, anakaribia.
kwa umri.
Ah, sio umri.
Mwa tusihesabiane mayai bwana.
Kwenye numbers.
Bwana, mi Mungu kanijalia mayai hapo tumboni.
Unapenda kuwa na watoto wangapi?
Mi ningezaa kila mwaka. No, seriously, no, I'm saying the truth. Hata I swear, ningekuwa na pesa.
Kweli?
Yani ile sijui ma education na nini, yani kwa mfano labda hivi Dangote hahitaji niwe mke wake. Aliko yule tajiri.
Nigeria.
Mi na staff. Nashusha tu basi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na kizazi cha hapo anasema, umeona eh?
Okay. Sawa.
Ukicheka hivi yai kishatoka. So
Ehe, noma sana.
basi Mungu akanijalia. Kwa hivyo wakati nilikuwa na tarajia kufanya jambo nataka kuzindua, nikafanya presentation kwa management mwaka ule, lakini ndio mambo yalikuwa. Sasa uzuri ndio maana mimi najifungua kila mwaka kwa sababu haionekani. Nimekuja pale na miezi 6 wote hawajajua. Ehe, watu tuende nini na nini, nikamwambia nikadanganya kwamba sijapata uraia bado na kumbe mambo tayari.
Ila wakati Februari ndo nilijifungua. Februari nani HR bwana baby rudi kazini, kipindi tayari Seba anataka kupatia kipindi na nini na nini na nini HR, yani tuanze tena mkataba nini ya malipo kila kitu. Nikamwambia boss, nimejifungua jana. Kitu Umejifungua nini? Nikamwambia mtoto nini? Kwa hivyo unaingia maternity. Imagine tukiwa kwanza kipindi tuingie maternity. Na wakati anampigia Babra, pia Babra ametoka kujifungua. Sasa nyinyi jamani. Kwa hivyo Seba ikabidi asubiri na ile idea mpaka tumalize maternity leave. Sasa ndio tukaanza Central na tukaendelea. Lakini tukaingia kwenye kitu ambacho nikakaa kutafakari. Nimefanya usiku, nimefanya asubuhi, nimefanya mchana, you know, mastermind. Yani kila time, yani imekuwa kama kiraka. Yani kila sehemu nimefanya. Sasa mbona nisifanye kitu ambacho tofauti? Ndo hapo sasa nikajidiscuss mwenyewe. Ndio nikaongea na management. Sasa yafuatayo ndio yale ambayo niliongea na management. Kwa hivyo wewe nenda utulie.
All right.
Upate kujua.
Special thanks kwako, umetisha.
Thank you so much. Asante sana. Yeah. Asante sana. Hata marafiki wa kawaida tu. Kwa hivyo ukafanyaje? I'm always asking questions. Nikajua my power is in having conversations and asking questions. Nimefanya interview na interview ya mwisho wakati bado yuko vizuri, Dr. Salim Ahmed Salim, makofi tafadhali. Tulifanya naye, nilifanya naye interview exclusive. Asante sana kwa mzee Joseph Sinde Warioba ambaye alipiga simu moja tu akakubali. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa kifo cha Fidel Castro na ni mtu mkubwa. Sasa nilikuwa nataka kujua ile connection ya Fidel Castro na Tanzania. Ndio akanambia kwamba, nikaenda kumwona mzee Warioba akanambia no, sio mimi, rafiki wake wa karibu ni Dr. Salim Ahmed Salim, lakini sasa hivi hafanyi interviews, ngoja nimpigie simu. Akampigia simu, akamwambia namleta binti wangu hapo, mwambie kuhusu wewe na Fidel, mara urafiki wenu. Ndo akasema niende kwake. Na ilikuwa ile wakati amekufa Fidel Castro. Nakumbuka sana msaidizi wa Dr. Salim Ahmed Salim akatengezea ofisi yake na wakaleta zile picha zote, ndo nikapata kujua uhusiano kati ya Tanzania na Cuba imeanzana kutoka na Dr. Salim Ahmed Salim. Wangapi walikuwa wanajua hiyo? I know. Anaongea vizuri sana. Ni interview ambayo tulifanya kama saa 3, unfortunately huwezi kuweka yote. Aliongea vile alienda kwenye UN kupigania China ipate permanent seat kwenye UN. Na wakati Marekani imekataa, sijui Europe imekataa, yeye akapiga ile last vote. Tanzania ilikuwa inaweza kuvote. Wakati China akapata, aliamka akacheza, akanifanyia hivyo kwenye kiti vile alivyocheza kuona. Ndio hiyo pia ikaongeza uhusiano mzuri kati ya China na Tanzania. So hiyo interviews ambayo unafanya, unaongea watu wanakuambia vitu ambavyo havijawahi kujulikana, niliona ni kitu ambayo inanipatia faraja sana. Nimewahi kufanya interview na najaribu kutaja zingine ambazo ziko hapa kichwani. Nimewahi kufanya interview na World Bank President ambaye alikuja Tanzania kuongelea inflation rate na kila, lakini tuliongea vitu vya ndani ambavyo had nothing to do with numbers and statistics. Tumemaliza interview, akaniambia one of the best interviews ashai kufanya out of America, sababu World Bank iko Marekani. Nimewahi kufanya interview na Dr. Professor Mpemba. Nani wangapi wanamjua Professor Mpemba? Yes. Watu ambao wanapenda kusoma, Professor Mpemba au Dr. Mpemba ni mwanafizikia, physicist, eh? Physicist wa Tanzania. Kwanza acha niulize swali. I know, because I'll make you watch that interview baadaye. Niulize swali tu, general question, mastermind. You know me and questions. Aya, nikiwa na maji ya vuguvugu hapa, sawa, na maji ya baridi, Ipi kati ya hii maji mawili yatakuwa barafu kwanza? Maji ya vuguvugu hapa, nikiweka kwenye freezer sasa. Maji ya vuguvugu hapa, si ndio? Warm water, na huku maji ya baridi ambayo imetoka kidogo kwenye fridge. Kati ya hizo mbili ipi ita Dr. Mariam sipatii chance. Ni ipi itapata baridi? Ipi itaganda kwanza? Yes, twende Aziza. Sorry? Ya vuguvugu. Kwa nini umesema ya vuguvugu? Okay, ya vuguvugu. Nani mwingine anataka kujibu? Moja vuguvugu, moja baridi. Millard, vuguvugu ndio itapata baridi faster. Itaganda kwanza. Sio ile ya baridi. Okay. So, Dr. Mpemba alifanya hiyo sayansi kwamba ni maji ile ya moto ya vuguvugu ndio itakuwa barafu kwanza kuliko yale ambayo yametoka kwenye fridge. Imagine that. Baada ya hapo alienda, unajua kabla upate jina lako kukubalika kwenye dunia ya sayansi unafanya vitu zinaitwa test and test, unaenda kuprove ile, unaenda kufanya zile theory test na kila kitu. Hadi leo inaitwa the Mpemba effect baada ya jina lake. Naomba mpigeni makofi. Dunia nzima kwenye physics, wale wanasomea physics, yani they learn the Mpemba effect. Right? Nilipata ile story kutoka mke wake, alikuwa anasikiliza, anatuangalia kwenye 360. Kwa hivyo akanitafuta na nikamwambia mimi yeye pia ni doctor pia, anaitwa pia Dr. Mpemba, mke wake. Kama ni mke wa Dr. Mpemba, naomba uje umuone. Kusikia ile story I was touched na ukafanya. So you see interviews like that ambao kikawaida hatuwezi kujua. And nafikiri baada ya kuanza kitu ambacho nataka kufanya, Dr. Mpemba lazima tungekuwa vizuri tumpigie vote apate kitu kujulikana. Imagine wazungu kule wanasoma the Mpemba effect. Theories are written in the world of physics of Mpemba effect. Lakini hapa tumemchukulia poa tu. Okay? Right. Another interview, I've done so many interviews, but I think you understand the point. Kwa hivyo nikasema mbona nisifanye kitu ambayo inaweza kufanya mtu awe real na mimi, ajifungue kabisa kwa moyo wake, aniambie vitu ambavyo watu wengine hawajui. Kwa sababu kama waandishi habari tunajua mimi na Aziza tunaweza kuinterview Seba, lakini kila mtu akuje na angle yake. Sasa mimi nataka ile angle ambao watu wengine hawajui. Watu ambao nafikiri kila mtu ana story. Nataka kusikia story za watu ambao ni wa kawaida, lakini what is the other angle? The same time ningependa sana kutoa very big thank you to Mkuki Bgoya ambaye yeye ndo anasimamia sasa hivi Mkuki na Nyota, sehemu ambao wanachapisha vitabu. Ndio aliniunganisha na Abdul Razak Gurnah kwa sababu alielewa angle yangu nataka kufanya nini, na kuongea na huyu mshindi tena Mtanzania mwingine ambaye ameshinda tuzo ya Nobel 2021 wakati kitabu chake cha Peponi tulikuwa tunazindua. Asante sana. Kwa hivyo ni stories kama hizo. Kwa hivyo nikasema mbona nisifanye? Kwa hivyo chini chini nimekuwa naongea na marafiki zangu hapa wawili watatu, umeelewa, ili wanipe ile ari na moyo, mtafute huyu, ongea na huyu. Seba Mwakambo, tafadhali mpigeni makofi, ameniunganisha na mtu ambaye niliona tu kwa majina akaambia huyu ni mama mkubwa, nikasema sawa, I got you. So nafikiri kutokana na nyinyi ambao ni watu wangu karibu, mtakuwa mkiona ile idea nachotaka kufanya, mtaelewa naelekea wapi. Ile next for Baby Millard utaelewa. Sio hakuna kiki hapo, hakuna ubuyu, poleni, hakuna umbea, poleni, lakini utatoka pale akili yako imepata kitu zaidi. Ni kitu ambao mtu akirudi kuangalia kwenye YouTube anaitumia kwenye kuandika ile research. Ni sehemu ambayo ningependa Dr. Mariam apate chance ya kutafuta information. Ningependa iwe sehemu ambayo Ras Gwandumi anaweza kuweka legacy yake pale. Ningependa mtu, everybody has a story to tell. I just need to find you. Kwa hivyo ladies and gentlemen, popote pale ulipo Tanzania, around the world, najua kuna watu wengi wako nje ya nchi wanatizama launch ya leo. Ningependa kuintroduce nguzo tatu: ukweli, uaminifu na uadilifu. Na hapa ya kwamba nitasimamia hizo nguzo tatu wakati ninazindua na nachoendelea na safari yangu ya ukweli, uaminifu na uadilifu. Truth, honesty and integrity. Asanteni sana. And now, are you ready? Muko tayari? Unajua nyinyi nimewachagua kwanza kwa sababu ni watu wangu. Nikifeli mtaniambia, nikipita mtaniambia. Ndio maana mko hapa. But thank you so much.
It's an honor and a privilege, yani kwa heshima na taadhima ningependa kuwa introduce you to Sauti please. Shajara. Shajara ni diary. Sehemu ambao unaandika matukio yako personal. Sehemu ambao unakuwa mkweli. Sehemu ambao unaamini unaandika. Umenelewa? Hiyo ndio sehemu ambao unakuwa na kila kitu. Ndio maana leo tumeanza na shajara yangu. Umenielewa? Shajara ya Mastermind, shajara ya Sister Dread, shajara na Millard Ayo. Niliona kabla sijaanza kuongea na watu wajifungulie yani mawazo yao na mambo yao ya ndani, bora pia mi nianze nitoe shajara yangu. Kwa hivyo hii ni shajara, na ukiangalia kwenye ile logo ya shajara, ile H inajificha kwa sababu kuna ile mambo ambayo umeficha lakini yataonekana, unakaona baadaye, si umeona ile? Yeah, so it comes and it goes. Na hiyo ndio my next journey itakuwa inakuja kila Jumapili kuanzia saa 2 usiku Clouds TV mpaka saa 3, 1 hour. Thank you very much. Yeah, and I'm excited kwa sababu ni kitu ambayo I think itafungua milango mingine, and I'm looking forward to it. Kwa hivyo stories ambazo zinaleta impact, stories ambazo zinabadilisha maisha, stories ambazo zinafundisha, zinaelimisha, zinafurahisha. Hiyo ndio shajara, diary. It's a diary. It's where you keep your truth. And ndio maana nataka truth, honest and integrity. Asanteni sana. Kabla sijaondoka, ningependa sana kumshukuru aliyetengeza logo, Abdul Rahman wa Native World Media. Tafadhali mpigeni makofi. Yeah. Lakini aliyefanya unyama wote, unfortunately mamake anaumwa. Mashoto! Very quiet chap. Tuko na Clouds alinifanyia, asante sana. Bless you. Na leo ni usiku wa utofauti kabisa. Nisingeweza kufanya hii yote kama watu wangefanya kwa mapenzi, ambao wote, kwanza nyinyi mmekuja kwa mapenzi, I swear. Mmekuja kwa sababu mnanipenda, mnaniheshimu na tumefanya kazi pamoja, tumeishi pamoja kwa namna moja au nyingine, and I appreciate you, I appreciate you very much. Lakini pia asante sana Serena Hotel kwa muda huu wa kutupatia nafasi. Lakini mpate kujua kila mtu aliyekuja leo, kila mtu aliyefanya shughuli leo hajalipwa. Sijatumia pesa yoyote. And that is the biggest blessing of my life. I swear. I mean, ukitaka tangazo kwa Millard, my friend, milioni 10, 20. Sasa imagine akuinterview. Si unatoa mamilioni 100? Si mwezi udogo. Umeona eh? You get what I'm saying? Nikitaka tangazo Azam talipa shilingi ngapi hapa kwa huyu manager wa matangazo hapa Seba? You get what I mean? You know, kumpata time ya Mkuki. Yeah! I'm in America, niko wapi, nimesafiri. You know, but you guys have done it out of love. Kwa kweli. Hiyo crew yote mnaona hapo, jamaa wajalala tangia jana usiku, please. Ray, director, Roger, Hatib, wameenda kufanya zile video zote. Sijawalipa chochote. I can't afford these guys, man. Shajara ikiwa nitawalipa, lakini sasa hivi I'm broke. You know, Abdul Rahman nilipata introduction kutoka Mkuki na Nyota na watu wake ambao, you know, ukiangalia Abdul Rahman yule Native World, mtume anaweka ati picha yake moja anauza $500. Design yake. Nilimpigia simu nikamwambia, baba, mimi ni wa msaada.
Yaani mimi ni wa msaada. I only have a mouth. Bas, sina pesa. Alicheka, I swear. Ni mtu ambaye, you know Mkuki, you know the guy. He did, you know, they work together. Yani mtu wa madolari. Kaambia boss, mimi I only have good vibes and inshallah. That's all. I don't have anything else. I'm good vibes and inshallah. I can entertain you, but I don't have money. Akaambia baby, tuma kazi. Big up Gota Aira. Amefanya mix, ametuletea maisha ya reggae, kila kitu. Sijamlipa. You know, Roger Hatib, that whole crew there, E-Mike, hata sijui imetoka wapi, my friend. It's just the love. But last and not least is Clouds, man. Clouds, yani tuna mabosi machizi. Mad people. Crazy. Yani unaenda unaongea nao nakwambia, yeah, nimekuamini. Fanya. Sheba anaandikia like, you got this baby, you can do it, do it. Unatoa idea, I want to do a launch, Serena, I want to do my life story. Yani una flow, unajua ile, unajua huyu mtu kapumua, ametoka kupumua. Amepumua sana huyu. Sijui stage tatu, Ruben, creator wa hii whole thing, Ruben. Washajua huyu mtu kapumua sana leo. And yeah, I want here, sijui my life here, sijui wanakusikiza machizi mabosi. Alafu wanakuja na kukwambia baby, idea imepita. Njoo tupe picha zako. Tafuta watu wako wa kurekodi. And all the people who recorded ambao walikuwa tu kuwapigia simu wanakuambia yeah, sure. Wame Bush Baby Uganda, Kwach Kenya, Seko China. You get what I mean? Yani, but they're like okay. Alafu unaongea. Kwa hivyo you have the whole management from Josefu, Seba, Sheba, Ruben, Fauzia. They just believe in you. Niliwapatia ile proposal ya Shajara wakasema we are done. Yani story khlas. Tumemaliza. And I'm so grateful to Clouds wamenipatia airtime. Imagine if I was to pay this airtime. Clouds ni how much, Ruben? 20 million hapa. Mimi nani? Good vibes and inshallah. Thank you all for having come together. I thank you all. Asanteni sana, nawapenda sana. See you next Sunday for Shajara. Thank you. Bless. Bless.
Hongera.
Thank you so much.
Hongera sana.
Thank you. Asante sana. Good vibes. Thank you. Asante sana. Bless. Asante sana.
This was big.
Thank you.
Miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi nzuri
Thank you. I was
muda huu ni pamoja na my brother Millard Ayo. Amefanya kazi nzuri sana ya kuminterview ama kumhoji Babbie Kabae. Na Baby amesema miongoni mwa watu ambao it's hard to afford ni pamoja na Millard Ayo. Millard safari yake nayo ni takuja kusikia story nyingine nzuri sana. Ni miongoni mwa safari ambazo zina vitu vingi sana. Nakumbuka siku moja wakati Millard Ayo anafanya kipindi chake cha Amplifier, yeye wakati anaelekea kumaliza show, mimi kama producer wa Sports Extra nilikuwa naingia kwenye show pamoja na mtu mmoja ambaye ni mtangazaji anaitwa Maestro, my brother. Sasa wakati Millard Ayo anaelekea kushusha ndege yake, anatua, huwa anapenda kutaja jina lake ile vizuri. Asante kwa kuwa nami muda wote, saa 1 mpaka 3 kamili za usiku. Mimi ni MILLAD. Sasa yule kabla hajamalizia ile jamaa, yule jamaa ambaye anakuja kufanya michezo, Maestro akaishusha ile fedha. Ayo kamalizie chini. Yaani time yangu unaichukua. Kwa hiyo ni story fulani ambayo nayo sio simple simple, ni ya kupigania, lakini mwisho wa siku you are where you are. Hongera sana na hongera kwa wote ambao wamefika hapa. My brother Nchakali, miongoni mwa watu ambao ni mtaala, mimi naweza kusema hivyo. Mtawala ni mtaala kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni syllabus, kwa maana ya ni kitu ambacho kipo pale, mtu ukikifuata kinakuonesha.
different.
Ukitaka kumchukua Nchakali kama mtaala kwenye kuvaa atakupeleka. Ukitaka kumchukua Nchakali kama mtaala kwenye basketball atakupeleka, kwenye ubunifu na vitu vinginevyo vingi sana. So brother, kwa heshima na taadhima, tunaomba utupe just a closing remarks. Njoo tufungie kidogo kutoka mkuu wa ubunifu Clouds. Karibu sana.
Ruben, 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 Ruben.
Makofi kwake.
Thank you. Thank you so much.
Inakuwa ni shughuli following Turupa Turupa, maana mimi sina utajiri wa vitekenya bandama aka jokes. Yangu ni behind the scenes zaidi. Nachukua nafasi hii kwa niaba ya management ya Clouds Media Group. Hapa namjumuisha mwasisi wetu Joseph Kusaga, our power, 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 malkia wa nguvu Sheba Kusaga, machizi wangu wa leadership Seba, Fauzia, Rose, Fija, Kitoi, Raj, Jacksoni, Dauda, Emilian, kwa pamoja bila kuwasahau vijana wetu wapambanaji kina Ray, Doto, Huruma, Sandu, Coutinho, Shafik and the entire team ambayo inatufanya sisi kaka zenu tutembee kwa kujidai kwamba tunaonekana wabunifu sana, kumbe ni kazi zenu nyinyi. Baby, hongera sana kwa hatua hii. Umepiga tiktaka, maana mdogo wangu amegusia mambo ya michezo hat-trick. Kwa hiyo umetuonesha hat-trick hapa kwenye stage, umetupeleka safari ya maisha yako, umegusia SHAJARA. SHAJARA ni diary. Wengi ambao ni born 90s, 80s pale, early 2000 tunaelewa issue ya diary. Vijana wa memes, vijana wa TikTok, sijui kama wana diary, lakini sisi ambao ulikuwa ukisikia ngoma unanunua biro pen tatu, moja ya blue, moja nyeusi, moja nyekundu, na kila hizi rangi zina maana. Kuna biro unayotumia kuandika heading au wimbo, jina la wimbo. Kuna rangi ya tofauti ya kuandika aliyeimba, kuna rangi tofauti ya kuandika chorus, alafu unakuwa na kitabu chako fulani cha kuandika lyrics. Na sisi ndo tulikuwa watu tuna SHAJARA. Kwenye SHAJARA ambayo Babbie Kabae atakuwa anaionyesha kila Jumapili ndani ya Clouds TV, itakuwa ni sehemu ya kupata vya ndani vya Watanzania ambao wamefanya makubwa katika nyanja mbalimbali. Tayari mmesikia historia yake, ana uwezo wa kukutuliza nafsi na kukufanya umwambie yale ambayo wengi hawajui, yale ambayo ni yako ya ndani, lakini unahisi Baby ni rafiki na atakuruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo tusiogope kuingia kwenye SHAJARA za Watanzania mbalimbali, kwa sababu wataturuhusu kupitia huyu ambaye hata Obama anamtambua, huyu ambaye hata Hillary Clinton anamtambua. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo hapa hapa Clouds TV Jumapili, SHAJARA na Babbie Kabae. Lakini nje ya SHAJARA, kwa sababu anasema mimi nimetumwa jamani, kwa hiyo nikitumwa lazima nitekeleze wajibu. Hapo hapo pa Baby ndio nagongelea nyundo nyingine. Wangapi wanapajua Buza? Buza ni kubwa eh? Buza ni kubwa. Mmeambiwa msionyeshe vidole vitano. Yaani inua tu yeah. Buza. Buza kwa Mpalange. Mnapajua eh? Sasa kuanzia Jumamosi ijayo na Jumapili tuna tamthilia mpya ndani ya Clouds TV inaitwa Buza kwa Mpalange. Hii itakuwa inaanza saa 1 Jumamosi na Jumapili. Tukimaliza tu Buza kwa Mpalange, tunaingia Jumapili kwenye SHAJARA ya Babbie Kabae. Kwa hiyo ikumbatie Clouds TV kuanzia saa 1 kuendelea. Utapata Buza kwa Mpalange Jumapili, unapata SHAJARA. Jamani, sina mengi ya kuongeza. Congratulations my dear sister. Hongereni timu nzima ya production. Hongereni vijana wa timu ya ubunifu. Namuona kijana wangu Marcel, namuona kijana wangu Kashmir, namuona kijana wangu Ziza. Alafu kama mlikuwa mna taarifa, hawa vijana hawa, bila kumsahau Mami Baby, hawa vijana hawa ni hatari hawa. Hawa vijana ni hatari. Kuna kitu sisi tunajivunia Clouds kinaitwa muktadha. Neno la Bwana Seba Maganga kaka yangu, muktadha. Muktadha ni hali ya kuchukua taarifa na kuinyambua nyambua ki Clouds Media Group. Taarifa iwe cool, lovable, outrageous, unique, dynamic and social. Hawa vijana hawa wa Central hawa mmewafunda vizuri, mnatisha. Mungu awabariki jamani, asanteni sana.
Asante sana. Bless. Bless, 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 bless. Thank you.
Asanteni sana, nashukuru kwa niaba ya wote ambao wameandaa. Asante sana team yote, thank you very much. Na kutoka hapo tunashukuru, tuonane tena Jumapili. Shajara is on, Shajara is alive. Get in touch with me. Let's share stories. Bye bye. Tunataka kutoka kwenye TV sasa tupate kula. Thank you very much. Mziki, reggae. Let's have some dancing time tafadhali. It's been so long since we had a good time. Ah, mdada mzuri huyo. Okay, tuendelee. Let's dance. I really want to dance right now. Na kiu, nataka kupumua. Yes, nataka kupumua now. Yeah, we're good. Karibuni, karibuni. I love you, man.
Thank you so much.
I love you. Asante. I love you. I didn't even expect all of this, but yeah. Chizi wangu.